Good morning, good morning, good morning. Habari zenu? Kama vile mnajua, huwa si mara nyingi huwa bado niko kwa job ama niko kazini, naweza nikasema hivyo. And naweza nikasema ni asubuhi, ni saa 11 asubuhi. Nashukuru Mungu kwa yote, but siwezi nikasema ninaona hii mission ikiwa rahisi. Kweli ni ngumu, hata nyinyi mnaona ni ngumu. Na ni ngumu kwanza hapa hivi Riaga ameshaondoka na timu yake. Hii mission ni ngumu sana. Kwa sababu vile kunaenda, shetani anafurahia sana. Shetani ana raha sana, ana raha sana kwanza akiona vile sasa kunaendelea. Manake ebu imagine the intercessor ameondoka. What will it be with the people that have remained? Na wenye wamebaki ni watu wanabishana all the time. Huyu hataki kusikia, huyu hataki kusikia huyu. Hey, Na huyu ana mahasira, huyu ana nini, huyu ana nini. Nimefikiria usiku yote, usiku yote, usiku yote. Usiku yote nimefikiria sana. Mpaka nikasema si Mungu tu aingilie kati. Kozi hapa hivi kunahitajika maombi. Kunahitajika maombi kabisa. Hapa hivi ni maombi tu sasa inahitajika sana, si kitu ingine. Manake bila maombi hii mission ni ngumu. Na ni ngumu bila maombi. Sasa itasesa wameenda. Sasa inabidi tu, yani unajua, namwaminia Apostle Joshua sana kwa mafuta yake ya kudiri na wachawi, mafuta yake ya kudiri na maroho za majini. Nyinyi wote mliona wakati wa Mama Shifuna. Na mimi huwa hiyo ni kitu pia nakumbuka sana. Wakati wa Mama Shifuna ulikuwa si wakati rahisi sana. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Alikuwa anapotea tu kama tu upepo tu. Yaani anaapia na kudisappear. And now as everyone know, Bravo ni demon. He's not a living creature. And I think I said it even earlier and I will repeat it again. Niliwaambia hata chorea ni mkufi. Ni kutembea tu anatembeaga tu. He's dead for a long time ago. Na huyu Bravo, he's still living with his all spirit. And they are more than 10. Hata afadhali basi mungeleta Kron. Mungeleta Kron Mombasa, mlete Danguro. Danguro na nini na Kron. Wakuje huko Mombasa wacharase huyo Bravo, wamfurute. Kwa sababu hizi ni mashetani. Kale kasichana niliwaambia ni kashetani ule. Ule si msichana wa kawaida. Kama alisema ameokoka. Ameokoka nini? Yule gaidi ambaye ni captain alisema huyu mwenzetu huyu. Kama ni mwenzao na bado ni magaidi. Aliokoka saa ngapi? Ni kuwafunga macho. Na alikuja pale hivyo akiwa na madawa. Niliwaambia msiende mkisalamia watu. DCI Fred, Senior David Dolo na wengine ambao mmebaki kina Elvis director. Msiende mkisalamia watu. Kwani lazima upatie mtu mkono wako akusalamie? Tafadhalini. Hii mission si rahisi. Mnaweza hata mkatupua kwa mkono tu na nyinyi wote mkuwa confused na muende mkapelekwa kwa mfalme huko. Kwani hamtaki mkurudi nyumbani nini? Mkiwa wazima. Tafadhalini, tafadhalini. Bravo ni demon. Nafurahia kuna mtu ambaye amekomenti pale hivyo, lakini nimeona kama amefuta hiyo komenti yake. Amesema Bravo anakuja na dog style. Anakuja na cat style. Anakuja na boy style. Anakuja na girl style. Nyinyi wote mumeona baka dogi. Dogi baka inatumwa tu inaapia tu. Hiyo ni cat inaapia all over. Cat ya amerembeka, amerembeka tu vizuri. Na hiyo cat ni huyo mdemu. Bravo na yeye anaapia na all type of style.
What will happen now? Na saa hiyo anaapia na dog style na cat style na boy style na gari style. Alikuwa anaapia kama bado maombi inapigwa inachapwa pale na timu Riaga, wale nini angel walikuwa nje. Now mnafikiria sasa ataapia aje? Labda ataapia akiwa na horn. Labda ataapia akiwa kama mamba. Ama ataapia akiwa nini kama crocodile. Eh? Because now it is too much. I wish mungeleta Apostle Joshua Mombasa adili na hii mashetani. Ama mulete Apostle Nancy. These are powerful women and a man of God that can help you, Senior David. Kama Riaga ashaenda na yeye ameenda tena kukutana na majanga ingine kule, kupigana na mashetani ingine pale hivyo. Saizi nao ni mlete watumishi wa Mungu. I'm telling you because this mission hii si kitu ambaye ya kupigana. Hii ni mambo tu, yani mtumishi wa Mungu aombe, ascatter every evil spirit over there. Eh? It is not a praying. Na ndio mnaona mnapigana huko, yani mnaanza kurushiana maneno, mnaanza kuleteana juu. Yani mliona kama jana life ya jana. Hiyo life mimi ilinishangaza sana. Senior David ana mahasira. Ameshika huyu nani one of Riaga team. Amemshika, amemfuruta hivi. Poa. Huyo ni Ndolo, huyo ni DCI Fred. Yani wanarushiana maneno. Yani hata unaweza ukashangaa. Maanake ule msichana ndiye alileta confusion. Na nimewaambia tena, niwaambie mara ya pili ama ya tatu ama ya tano. Wacheni kusalamia mtu na mkono. Mko Mombasa na mko kwa mission. And the devil is not happy to see you in a mission like this. Because they know you people are well armed, you people are well protected by God. So now they can come with all style they have. Pale sio mchezo. I am absolutely worried like how it is going now to work. Kwa sababu unajua sasa nini, hizi ni mambo nini kali sana. Ni mambo kali sana. Ni Mungu tu ahurumie na Mungu aweze kusimama na kila mtu na aweze yani kuonekania wenye wamehijackiwa, kwa sababu sasa wenye wamehijackiwa ni wengi sana. Kwa sababu kama nini, yani kama Mungu anaweza akanini akamalize yani mambo makubwa kama vile tunajua kulikuwa na Alshababu, na Alshababu aliisha, hajawahi rudi Kenya kwa miaka mingi. Kulikuwa na Boko Haram. Boko Haram hatujamsikia for a long time. Kulikuwa na Al-Qaeda, hatujawasikia for a long time. And I pray we will never hear them again. Hata huyu Bravo, Bravo he's nothing. He's going to be finished. In Jesus' name. Mi nawaombea sana Senior David, DCI Fred na Ndolo mwenye mumebaki. Please work together. Don't fight again. Msipigane sasa. Saizi ni mkuwe na umoja, umoja wa kazi. Umoja, mshirikiane. Alafu Ndolo usiongee sana. 'Cause you know hapa hivi kunahitajika wisdom. Kunahitajika wisdom. Kwa sababu kama nani DCI Fred ye haombi sana. Haya, Ndolo na yeye haombi sana. At least David at least alikuwa anashikana na Riaga wanaomba. Sasa saizi mmebakia na mtu ambaye ako wisdomic ni DCI Fred. Msikizeni. Manake nao hapa hivi inahitaji wisdom, kunahitaji prayer. I wish Apostle Joshua atawadia pale Mombasa kwa wakati. Kwa sababu hii kazi ni ya mitume. Hii kazi itamaliziwa na mitume. Na nilisema I think let me say over 3 weeks ago ama 1 month ago. Na nilisema kwa video moja ya Chorea kama kuna watu huwa wananiwatch. We need God in this. We need to see God in this. Very, very urgent. Otherwise things are not good.
And we need you guys to go back to Nairobi, yani mkiwa wazima bila mtu yoyote kuwa ako hurt. Na mnaona, hey, wachani nisiseme sana, tutaendelea kuomba, lakini mjue vile Apostle Joshua atafika huko ama Apostle Nancy aweze kudeal na hizi mashetani once and for all. Maanake hii si vita tu ya kwenda kupigana mangumi. Mtatumiwa nini mastaili nyingi huko. Labda hata nini Bravo anaweza appear in the form of a boat. Eh? Anaweza appear in the form of a nini sasa shoshomokoro. Nyanya mzee anaenda hivi, anaenda hivi. You never know. And if they appear even like gashosho, eh? Like gashosho hivi. Muende nini kwa sababu ya kusaidia, muende muanze kushika huyo shosho ati mnamsaidia. Mi nakwambia saizi hii mission si rahisi, ni ngumu. Mi najua niko mbali sana, hata kama niko karibu kweli singeweza kwa sababu sina nguvu ya hiyo kazi. Sina kabisa nguvu ya hiyo kazi. Hii kazi ni ngumu. Ni ngumu sana nakwambia.